Mwanamke alikuwa akiendesha baiskeli ya magurudumu matatu katika kiwanja cha nyumba pamoja na dada mdogo wa mumewe, lakini walipokuwa wakiondoka, walisimamishwa na gari la anasa la mumewe. Wakati huo, msichana aliogopa sana, lakini mumewe alimwomba aingie garini na kwenda nyumbani. Kisha alimuuliza kwa nini hakuja nyumbani kwa siku kadhaa. Msichana alidanganya na kusema alikuwa ameshughulika sana na kazi, lakini mumewe alijua waziwazi alikuwa akimkimbia. Alimjia na kumwambia anapaswa kumjulisha daima anapokuwa anaenda, kwa sababu alikuwa akimhangaikia sana, lakini msichana alikimbia kwa haya. Sababu alikuwa akimkimbia mumewe ilikuwa ni kwa sababu hivi karibuni alikuwa amemuoa mtu huyu tajiri, na kwa kuwa alitoka familia ya hali ya chini, alihisi kutokuwa na ujasiri kuhusu maisha yao ya baadaye pamoja. Usiku wa harusi yao, msichana mjinga hakujua ni nini mke mpya wa harusi anapaswa kufanya. Kwa hivyo mumewe aliporudi na mshtuko, alimkuta mkewe tayari amelala. Hakumwamsha. Msichana alipoamka na kuona pete kidoleni mwake, aligundua tayari ameolewa, lakini mumewe alikuwa tayari ameondoka kwenda kazini mapema asubuhi. Kwa kuwa ilikuwa mara ya kwanza kuolewa, alimwomba dada wa mumewe msaada, akitumai angeweza kulala naye usiku huo. Lakini dada aliogopa kaka yake na akataka kukataa hadi msichana alipoahidi kumnunulia mkoba wake unaompenda. Kwa hivyo dada alikubali bila raha. Kisha wakaenda kwa mwanaume pamoja. Dada alimwambia kwamba msichana atalala naye usiku huo. Alipoona uso wa wasiwasi wa mkewe, hakukataa. Kwa hivyo msichana alifurahi na kumvuta shangazi yake juu kulala. Asubuhi iliyofuata, msichana alienda ukumbini kwa chakula cha asubuhi. Alipomwona mumewe mkali, hakuweza kushika bakuli vizuri. Alipomwona jinsi mkewe alivyompendeza, mwanaume bila chaguo alimchagulia chakula. Usiku huo, msichana kwa wasiwasi alichungulia chumba cha kulala. Alipomwona mumewe akitoka, haraka alikimbia upande mmoja, akijifanya hakuna kilichotokea. Kisha alimuuliza mumewe ikiwa anaweza kulala chumba kingine, kwa sababu alieleza hakuwa amezoea kulala na mtu mwingine. Lakini ghafla aligundua mumewe anaonekana kidogo amekasirika, kwa hivyo alijifanya mpendeza na kusema atakuwa amezoea hatimaye. Mwanaume hakuwa na chaguo ila kukubali ombi lake. Lakini alichokitogemea ni kwamba tangu wakati huo msichana angesema anapaswa kufanya kazi za ziada kila siku. Alimtumia ujumbe akisema atabaki katika ghorofa aliyokuwa amenunua kabla ya harusi, na mwanamume hakumwona mkewe kwa siku nyingi. Kutoka kwa watumishi, alijifunza kwamba msichana mara nyingi alifichwa nyumbani kimya kimya. Ndipo alipogundua mkewe alikuwa tu mwenye haya na alikuwa akijificha naye, kwa hivyo mwanaume hakuwa na chaguo ila kwenda kumtafuta.